Waliweza kupora mali ya wananchi na kupelekwa katika mataifa ya nje, waliweza kutumia pesa ya wananchi vibaya na kufanya kampeni zisizo na kichwa wala mguu za BBI, na leo hawa hawa ndio wanakaa mbele yetu na kutuambia vile ambavyo taifa hili litaendeshwa. Mheshimiwa Spika, deni ya Kenya haiwezi lipwa na mtu mwingine. Deni ya Kenya italipwa na sisi wa Kenya. Kenya ni nchi huru, nchi ambayo inajifaa kujitegemea na kuzalisha mapato yake, ajira na mambo mengine mengi, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo kile ambacho Rais wa Jamhuri amefanya ni kuhakikisha ya kwamba minyororo, mitego iliyokuwa ikiwekwa hapo awali ya sisi kila mara kuomba na kutegemea mataifa ya nje yameisha. Na wakati ambapo unataka kulipa haya madeni, ni lazima utafute njia mbadala ya kulipa haya madeni, na njia ni sisi wenyewe tuweze kujikomboa. Nimesikia mheshimiwa mmoja akisema ya kwamba ati rais anatoa ahadi mingi sana, achague jambo moja amalize moja. Hata wewe mheshimiwa kwako nyumbani huli sima kila siku, leo ni sima, kesho ni chapati, kesho ni pilau. Kwa hivyo muacheni rais wa Jamhuri ya Kenya azunguke, aende atafute. Nyinyi hata wa leo munapiga kelele kwa sababu ya upanzi wa miti. Tusipopanda miti muko na maneno, tukipanda munaanza kusema watu wameenda kupanda. Jambo ambalo ni jambo la Mheshimiwa Spika, hawa
Yes, member for hold Moha's time. Yes, Fatuma, what's the problem?
Mheshimiwa Speaker, I would like to honorable member to explain to us who exactly is he talking to, because he keeps on pointing at the three of us and saying hawa hawa ndio walichukua deni, hawa hawa wanapiga kelele mti ukipandwa. Tungeomba utuambie kamili unamzungumzia nani, na kama huna habari, mimi huu ni mwaka wangu wa kwanza kuwa kwenye bunge hili, sina deni la mtu.
Order, order, Fatuma, you are out of order. There are people like Italians who speak figuratively with their hands. The fact that you are in the direction that is facing doesn't mean he's talking about you. Go on, Mohammed.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nadhani wakiambiwa ukweli wanatafuta vijisababu visivyo na kichwa wala mguu. Nikisema hawa hawa ni nyinyi ambao mlikuwa katika serikali iliyokuwa hapo awali, nyinyi ambao mlienda mkadanganya wananchi na kuwaambia mambo ya porojo, ilhali mlikuwa mkipora mali yao. Kwanza nyinyi mnafaa mrudi kwa wananchi, muwaombe msamaha, museme nyinyi ndio mmefanya makosa kwa kuweza kupora na kufuja mali ya Wakenya na kutuletea haya matatizo. Mheshimiwa Spika, hawa walikuja na kifua wakisema ya kwamba tutafanya mambo mengine kwa lazima, na leo mnakaa mbele yetu bila aibu, mnataka kutuambia vile ambavyo taifa hili litaendezwa. Hata hayati Emilio Mwai Kibaki alichukua miaka 2 kujenga nchi. Wewe pia kama mbunge ulipochaguliwa huwezi fanya miujiza na kipindi cha miaka mmoja. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, yale ambayo rais alizungumzia yalikuwa ukweli bayana. Alizungumzia masuala ya elimu, akazungumzia masuala ya ukulima, akazungumzia pia masuala ya deni ya Eurobond. Na dawa ya deni ni kulipa, na usidanganywe na mtu yoyote. Sisi wa Kenya ndio tutalipa hiyo deni, sisi wa Kenya ndio tutasukuma hii gari mpaka tufike mahala ambapo patakuwa sawa kwa kila Mkenya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Member for Kabuchai.
Oh, okay. Thank you. Thank you, Mr. Speaker, for giving me this time to speak on the speech of the President. Mr. Speaker, when I listened carefully, the speech of the President, Mr. Speaker, the President is an economic tailor. He's an economic tailor, Mr. Speaker. When you take your clothes to your tailor, Mr. Speaker, and it takes your measurement and tells you come after 2 weeks to pick your suit, Mr. Speaker. Don't sit around and see how he tears and takes the scissors to cut the clothes, Mr. Speaker. You might be worried. This President, Mr. Speaker, as an economic tailor, he has cut in the structures of this government. It's important, Mr. Speaker, to know, and to know very well, that the President, Mr. Speaker, brought in the subsidy of fertilizer. Fertilizer, Mr. Speaker, brought about the issue of food in this country. As we talk today, Mr. Speaker, Most farms, we are doing the second season of the crop under 2,500 fertilizer 50 kilos. Mr. Speaker, it has been made downer. Even this fertilizer has been moved from cereal headquarters, Mr. Speaker, to the sub-county levels to give farmers a chance, Mr. Speaker. We're only asking them, Mr. Speaker, that they increase the number so that most farmers get to ease. When we get a lot of food, Mr. Speaker, and I was wondering, Mr. Speaker, when I heard Honorable Mbadi, he said that he is not seeing the signs of development in this country. Mr. Speaker, when we harvest well and we had enough food, like in his constituency, Mr. Speaker, sufurias are now busy. You cannot, if sufurias are busy, Mr. Speaker, they have a lot of food. You can't find them on your head. And that is the reason why you are saying, Mr. Speaker, we start with food. It's not a factor, Mr. Speaker. It depends also with the school you went through. We have something called the Kepner and Tucker principle of assessing the degree of danger. And then you start from where? In your house, Mr. Speaker. If today a dog comes to bite your leg, and two, your vehicle starts rolling downwards because you left it on a free gear, and at the same time your house catches fire, and inside your house is a child who is sleeping. It's upon you, Mr. Speaker, to start making the difference. It's you to make a decision. What do you start with? That's called the Kepner and Tucker principle of the degree of danger. You will first start with the house that is burning. Take out the child as the dog bites your leg because you can go to see the doctor. So, Speaker, the President has chosen on what to start with, and the first is food. If we stabilize the food factor, so Speaker, Madam Speaker, this country is getting somewhere. Two, Madam Speaker, infrastructure to the sensitive areas of this country. We need better roads, Mr. Speaker, to go inside to get where food is produced, agro-based zones, where we can get